Maanake ndo alikuwa anaelekea kufuta.
Ulikuwa unataka ufute, unataka ufute kwa sababu gani kama sio kweli? Ulikuwa unataka ufute kwa sababu gani? Amani, kwa nini unanifanyia haya yote? Nilikubeba kama mwanangu, nikakuheshimu, eh? Nikakupenda. Kuna kitu gani ambacho uliniomba mimi nikakunyima wewe? Siku ile mama yako anaumwa hujaja kuniambia mama naomba pesa, nilitoa hata kumshirikisha mume wangu. Nikakwambia chukua kama mwanangu na kusaidia tu. Nilikukata kwenye mshahara au nilimwambia baba akukate kwenye mshahara? Si ulilipwa mshahara wote?
Bosi, mbona kama hili jambo, hizi mambo zinataka kwenda kuniharibia ugali wangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Hapa ndo mahali ambapo tunawabaini wezi, matapeli na majambazi wa kwenye masuala mazima ya mahusiano. Natoka hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi, naelekea Tegeta Masaiti kwenda kuonana na mama mmoja ambaye ana matatizo kwanza anaumwa, lakini pia ana matatizo ya kimahusiano. Nikamwambia mama yangu, kama unaumwa usijilazimishe kufika Sinza kwa Lemi. Mimi nitatoka ofisini kwangu na nitakuja Tegeta Masaiti nyumbani kwako ili tuzungumze. Ungana na mimi mtazamaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Amazing session.
Yeah. This is for you, my talent. Yeah. Since nimefuta picha zako, nkafuta namba zako, na hisi sikosa. Mina wish ni kutext, natamani kucall, nikuulize uko poa. Nikikumbuka pole wako na miss penzi lako na baki na paga. Nilisema nyuma mwiko ila staki we mwisho nakubali kwako mifala. Oh baby.
Dar samani, Masaiti ni wapi? Huu yani mtaa wa Masaiti. Masaiti ni huku. Alafu na Nyuki, Tegeta Nyuki. Kwani huu ni sio mtaa wa Masaiti? Mara aliyonielekeza nifike, ameniambia nifike mtaa huu wa Masaiti au
Mtaa Masaki ni mpaka Kanisa Roma. Ukifika pale Kanisa Roma utaingia hivi. Huo ndio ndani.
Basi nakushukuru sana. Yaani nimpigia. Asante dadangu. Bwana mtazamaji, nipo kanisa la KKKT Bethania hapa Tegeta. Naelekea kwa huyo mama yangu. Sasa nishafika hapa nimechanganyikiwa. Mama.
Halo.
Mama.
Habari yako?
Salama, nimefika hapa kwenye kanisa la KKKT Bethania hapa Tegeta.
Ndio.
Sasa hapa nipo kama kuna njia panda.
Ndio.
Kuna njia ambayo inaelekea huku inanyoosha mbele kanisani huku.
Aha.
Alafu kuna njia inaingia kushoto hapo wameandika kanisani Road.
Ndio.
Na huku niliko ambako ndo Tegeta Nyuki huko kwenye kanisa la Roma.
Aha.
Sasa sijajua hapa naelekea wapi, nimechanganyikiwa yale maelekezo yako.
Aha, sasa mwanangu. Yaani hapo ulipo ulizia Zoo Street.
Zoo Street.
Maana hapo ulipo sio mbali na hapa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaulizia Zoo Street ama nikuelekeze na nini kutumie location WhatsApp hii ufike kwa haraka sana.
Sasa ukinitumia location naona itakuwa vizuri zaidi, nitakuwa sihangaiki kuulizia ulizia watu. Maana naulizia wengine wananiambia sijui natakiwa kurudi nyuma huko ndo Masaiti, mara wengine wananiambia hapa ni
Hapana. Hapana, watakuchanganya. Ngoja nikutumie location kwa sababu nilikuwa nimekaa nimekusubiri wewe tu muda wote babangu.
Basi nitumie location, mimi nimefika na nipo hapa kweli kabisa nimefika.
Sawa mwanangu, nashukuru sana. Ngoja nikutumie location sasa hivi hapo utaona.
Basi nitumie location ili nifike.
Nashukuru sana.
Kwani Kutokea hapa kanisani ni mbali sana?
Sasa hivi hapo. Kutoka hapo kanisani kwa sababu nikisema nikuelekeze uje kwa mguu hautaelewa kwa sababu wewe huku ni mgeni.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi nikutumie location ili ufike kwa uharaka na kwa urahisi pia.
Sawa, basi naomba unitumie location.
Sawa mwanangu, haina shida, nakutumia sasa hivi.
Ah, sawa, asante mama.
Haya, nashukuru sana.
Eh bana, huyo ndio mama ambaye naenda kuonana naye sasa. Na ngoja nitumie location ili nifike nyumbani kwake. Kuna nini? Anakumbwa na nini? Mimi mwenyewe sijui. Subiri hapo hapo tuone.
My talent. Ah, yeah. Nikitazama macho yako dunia yote naiona yangu. Ndoto zangu ni kuoe uwe mama wa watoto wangu. Nilishalizwa nikateswa, ila kwako nimefika. Machozi yangu umeyafuta. I'm happy now.
Hapo hapo tushafika. Asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana bwana. Asante. Mbona kama ulikuwa unatoka?
Nilikuwa nataka nitoke lakini sasa si unajua nilikuwa nawasubiria.
Ah, sawa sawa.
Nikasema ngoja nisimame hapa ili msipate shida sana.
Ah, sawa, ngoja nimpatie nauli. Si fresh hapo? Ah, poa, shukrani sana. Ah, mama salama, shikamoo.
Habari zako? Marahaba, kwema.
Salama, habari za hapa?
Unaendeleaje?
Salama.
Karibu.
Huku ndo Zoo Street.
Ndio huku bwana.
Sawa, maana nimefika pale kama kanisani hivi nikawa nimepata shida kidogo kupajua.
Yaani pale sasa usingeelewa. Na ndio maana nikakwambia nikutumie location. Si unaona umeshafika kwa urahisi.
Ndio.
Karibuni sana.
Sawa, asante.
Karibuni.
Kwa hiyo tunaingia ndani. Eh bana, tunaingia ndani. Na mama hapa. Asante sana.
Karibuni.
Ah, sawa. Asante sana. Odi odi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni ndani.
Asante sana.
Karibuni.
Asante, asante.
Ndio. Karibuni mkae.
Asante. Tungekaa hapa.
Sawa sawa, karibuni.
Sawa, asante bana. Sawa. Shikamoo.
Marahaba, habari za kwenu?
Salama, habari za hapa?
Nzuri tu, mnaendeleaje?
Salama, pole na majukumu.
Nashukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Mungu ni mwema.
Bana, Mungu si Athmani, nimefika salama Tegeta Zoo Street. Na hapa nipo na Mrs. Ngonyani ambaye yeye ndo alinipigia simu na kuniita nifike hapa. Mamangu, shikamoo.
Marahaba baba, habari za kwako?
Salama, habari za hapa?
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, pole sana majukumu.
Nashukuru sana.
Sawa.
Karibuni sana, nashukuru pia umefika salama.
Ndio.
Maana nilijua yani hautafika.
Ndio.
Nimekusubiri kwa muda mrefu kwa kweli.
Asante sana.
Pole na kazi pia.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Tunapambana. Sawa mama, tatizo ni nini? Maana ulinipigia simu ukaniambia huwezi kufika maabara ya mahusiano kwa sababu ni mgonjwa, haupo vizuri kiafya.
Ndio. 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 Ndio.
Aha, kwanza labda unaumwa nini?
Baba, mimi nasumbuliwa sana na mgongo.
Ndio.
Mgongo unanisumbua kwa sababu nilijifunguaga watoto wangu wote wawili, nilijifungua kwa operesheni.
Mm.
Kwa hiyo yani kuna kipindi operesheni unanisumbua sana.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio maana yani muda mwingi sipendi sana kutembea tembea.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikakuita kama tulivyoongea kwenye simu kwamba ufike tu nyumbani.
Mm. Kwa hiyo hata mnaotembea na magari pia waga mnapata matatizo mkitembea sana.
Ndio, kwa sababu si unajua tena kwenye gari ukikaa sana muda mrefu pia inakuwa sio nzuri.
Ndio. Pole sana.
Kwa hiyo ndio maana nashukuru sana.
Sawa mama, tatizo ni nini? Maana nimeona nije nikusikilize.
Ndio.
Mm.
Mimi baba, tatizo mwanangu kubwa hasa ni mume wangu.
Mm.
Mume wangu tuna matatizo ambayo yani amezidi muda mrefu kidogo. Yani amechukua ni muda mrefu ninafanya uchunguzi, lakini nikaona kwamba yani ni kitu ambacho kinani affect sana, kinaniumiza, kinanimaliza, unaona.
Ndio.
Mimi na mume wangu tatizo limeanzia kwenye biashara zetu. Tuna biashara nyingi mimi na mume wangu, na kabla ya hapo pia tulikuwa kwenye maisha duni sana chini. Tulianza maisha duni tukavumiliana kwa shida na raha, kama unavyojua ndoa zinakuwa zina changamoto zake, lakini tukaanzia chini tunapeana moyo na hivyo, unaona.
Ndio. Mm.
Baadaye sasa tumeshakuwa na biashara nini, kwa hiyo ana biashara zake anazisimamia na mimi nina biashara zangu ambazo nazisimamia.
Mm.
Lakini kama unavyojua ukiwa na biashara unasimamia wote, kila uchumi lazima muone huyu kaingiza bei gani, huyu kaingiza bei gani, si unaelewa mwanangu?
Nakuelewa mama.
Basi kwa hiyo sasa kila siku inavyozidi kwenda naona hali inazidi kuwa mbaya mwanangu, hali ya uchumi inakuwa mbaya, yani kila kitu kinaenda tofauti na vile ambavyo mimi nimetarajia.
Mm. Mm.
Naona kwanza nimeanza kuona mapato yanashuka.
Mm.
Sisi tuna kawaida kuwa tukishakusanya mapato hela yetu tunaingiza sehemu moja, tunaingiza kwenye akaunti.
Ndio.
Akaunti yetu sisi ni moja, tunaingiza kwenye akaunti kwa sababu sisi tuna watoto wanasoma, tuna watoto wawili wanasoma nje.
Wanasoma wapi? Ndio, ndio.
Ndio. Kwa hiyo sasa Tunakusanya hela yetu pamoja, hakuna anayemficha mwenzake kitu. Lakini sasa baadaye niliona kuna mabadiliko makubwa sana. Yaani kama kuna vitu ambavyo mwenzangu anaanza kunificha.
Mm.
Kila nikipeleleza nikiangalia naona kuna vitu haviendi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikae naye chini nimuulize, mume wangu vipi? Mbona naona kama kuna vitu haviendi vizuri? Biashara naona kama zinakwama, yaani kuna uchumi unashuka kwa kasi sana. Sio, unaelewa mwanangu?
Nakuelewa mama.
Naona ananiambia tu bwana, uchumi umekuwa mgumu sasa hivi, mambo yamekuwa magumu, biashara haziendi. Unaona?
Ndio.
Lakini kwenye uchunguzi wangu mimi naona biashara zinaenda. Kwa sababu unapokuwa unafanya kazi unaona kuna vitu vimetoka, hivi vimetoka, sasa unaona kabisa hela inaingia, lakini mimi pesa sifanye nini?
Uione.
Sioni.
Mm.
Uchumi unazidi kushuka, tunazidi kushuka chini. Nikavumilia sana kwa muda mrefu, nikaangalia ile hali, napeleleza, lakini nikao sigundui kitu chochote.
Mm.
Na tafuta nifanyeje, nifanyeje, lakini sigundui kitu chochote. Nikaamua nimuite nimbane, labda mwenzangu anaweza akafanya nini, akaniambia ukweli.
Akakueleza. Mm.
Kwa kweli hakuna ukweli niliopata kwake. Kila ninapomuuliza anasema mimi nishakueleza. Uchumi sasa hivi umekuwa mgumu. Kila ukimuuliza jibu lake ni ile lile moja.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikaona mimi kama mimi nianze kufanya uchunguzi wangu binafsi.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu yeye pale ofisini kwake huwa ana mfanyakazi wake ambaye yule mfanyakazi anasimamia pale, yani kama msaidizi wake.
Ndio. Ndio.
Huwa ndio mtu ambaye yani anasaidiana naye pale kazini kwake.
Mm.
Unaona, mfanyakazi wake anaitwa Amani.
Ndio.
Unaona, Amani yupo karibu sana na baba. Basi nikawa najaribu kumpeleleza Amani ili nijue kwamba labda kuna siri gani inayoendelea kwa baba, kwa sababu kwa kweli Amani anajua vitu vingi sana vya baba. Unaona?
Ndio.
Lakini nimempeleleza Amani, nimemuuliza Amani, Amani pia sijaona ushirikiano mzuri. Unaona?
Anakurukaruka.
Ananiruka, anakataa, hakuna kinachoendelea.
Mm.
Ila mimi kwa uchunguzi wangu ninavyoona kama kuna kitu kinafanya nini, kinaendelea.
Kinaendelea. Mm.
Unaona? Nikasema basi sasa nifanyeje? Yaani kwa mimi mwenyewe kwa kweli nikashindwa. Unaona?
Mm.
Basi nikasema ngoja tu niendelee. Kwa hiyo nikafanya uchunguzi chini kwa chini, kimya kimya, chini kwa chini, kimya kimya.
Ndio.
Huwezi kuamini mwanangu, nimekuja kugundua mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu sana kwa kweli.
Mambo gani?
Yaani nikikusimulia mambo ya ajabu.
Mm.
Nimekuja baadaye kwenye simu yake sasa, nikawa nachunguza hadi kwenye simu ili nijue ukweli uko wapi, kwa sababu yeye sikakataa, nijue ukweli uko wapi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mwanangu, nimekuta meseji ambazo anachati na yule mfanyakazi wake Amani.
Ndio.
Unaona? Kwa kweli zile meseji zimeniumiza sana, zimeniumiza sana.
Meseji za namna gani yani?
Yaani hizo meseji mume wangu mimi anachati na yule mfanyakazi wake kumwelezea mambo yake, kwamba anamueleza sasa Amani kwamba Amani, sasa hivi naona mambo yangu hayaendi vizuri, mambo yangu mimi yameshuka, uchumi umeshuka.
Mm. Ndio. Mm.
Unaona, ina maana kuna siri ambazo Amani anazijua, si unaelewa, ambazo yani yeye ana wanawake wengine, anamuelezea nani?
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Amani.
Amani.
Si unanielewa mwanangu?
Kwamba na wanawake wengine.
Ana wanawake wengine. Na mwanangu nikwambie, kwa zile meseji nilizoziona, hapana, sio mwanamke mmoja ninavyokuambia, sio mwanamke mmoja.
Mm. Mm. Ni wanawake wengi.
Yani pale yani kama sio wanawake watatu, anakaribia wanawake wanne.
Mm.
Yani anaonekana mume wangu ana wanawake karibia wanne. Baba wangu,
Kwani unaishi naye hapa hapa nyumbani?
tunaishi hapa hapa na sisi hapa nyumbani tunaishi mimi na yeye na msichana wa kazi.
Mm. Ndio. Ndio.
Msichana wa kazi sasa hivi nimemtuma aende akatafute tafute vitu vya hapa nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe sijisikii vizuri.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Sasa mzee sasa hivi yuko wapi hapa?
Mzee
Yupo hapa nyumbani?
yupo hapa, lakini hayupo hapa, ametoka kidogo.
Ametoka. Kwa maana yake atarejea saa ngapi?
Naona. Na hata yani kurudi hapa sidhani kama atarudi sasa hivi, ila tunaweza tukatumia tu mbinu yoyote ya kufanya yeye arudi.
Kwanza mimi nilichokuwa nakuuliza hivyo sitaki awepo. Kwa sababu ikitokea sasa hivi mfano ametukuta tatizo.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nilikusisitiza uje maabara kwa sababu ikitokea ametukuta sasa hivi tatizo.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli kabisa, na mimi mwenyewe ni kweli.
Na hapa ni nyumbani kwake, anaweza kunifanya chochote kile.
Ni kweli kabisa.
Sasa mimi na maswali kadhaa.
Ndio baba.
Ndoa yenu labda ni na muda gani? Miaka mingapi?
Ndoa yetu kwa kweli sasa hivi na miaka kama 10.
Miaka 10.
Miaka 10 baba.
Manake mlikuwa na mahusiano kabla ya ndoa lakini.
Yaani tulianza mahusiano yetu sisi toka chuo.
Ndio.
Ndio, kwa sababu mimi na watoto hawa wawili.
Wawili.
Mtoto wa kwanza ana miaka kama miaka 9.
Ndio.
Mtoto wa pili, kwa sababu kwenye mahusiano yetu sisi tulikaa kama miaka 3.
Ndio.
Umeona? Mtoto wa pili Ana miaka 5.
Ndio.
Ndio, lakini wote wanasoma huko kwa sababu mimi siwezi nikakaa nao wote hapa.
Maanake huko kuna ndugu zako ambao wanaishi nao.
Wapo kwa ndugu yao, ndio, wapo kwa mjomba wao.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sawa, mzee ni mtu wa namna gani kwa miaka yote ambayo umeishi naye?
Kwa kweli mume wangu mimi kwa miaka yote niliyoishi naye tulianza chini. Kwa hiyo nadhani alikuwa anaonyesha wema wakati tupo hatuna kitu.
Kwani mmewahi kugombana siku hizo hivi karibuni?
Yaani nimeona mabadiliko.
Kwa hiyo kukosana kupo.
Mabadiliko hivi karibuni, kukosana kupo, lakini sio ule kukosana ambako kunaweza kufanya kwamba yani nijisikie kwamba vibaya. Lakini kilichokuja mimi kunipa mashaka ni kwenye uchumi. Alafu na majibu yake sio majibu mazuri.
Ndio.
Yaani naweza nikamuuliza sio yule mume wangu wa zamani kwamba tunaweza tukakaa tukaongea kitu akanijibu kiustaarabu.
Ndio.
Kuna ukali anauleta kwamba yani kama mtu ambaye hataki nijue kinachoendelea. Unaona?
Umeshawahi kumuuliza juu ya haya mambo na jibu lake lilikuwaje?
Nilishawahi kumuuliza. Na baada ya kumuuliza ananijibu ananiambia, mke wangu, mambo tu yamekaa vibaya. Lakini tunakoelekea mambo yatakaa vizuri, sababu hata kwenye biashara kuna kupanda na kushuka.
Ndio.
Alivyonijibu yeye.
Ndio.
Lakini kwa mimi uchunguzi wangu sio kitu rahisi.
Maanake kuna vitu vinaendelea.
Kuna vitu vinaendelea mwanangu.
Ukaribu wa wewe na Amani upoje? Yaani Amani kati yako wewe na mume wako, yupi ambaye anamsikiliza sana na kumuogopa?
Yaani Amani huwa yani ananiogopa.
Wewe.
Ananiogopa mimi.
Ndio.
Lakini yeye na mume wangu ni kama marafiki.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo Amani anaonekana kama anajua vitu vya mume wangu vingi.
Umeshawahi kumuuliza?
Amani nimeshawahi kumuuliza. Sio mara moja wala mara mbili.
Akasemaje?
Amani nilishamuuliza mara ya kwanza, nilienda ofisini pale. Nikamuita Amani, baba alikuwa amesafiri.
Ndio.
Nikamuita Amani. Nikamwambia Amani, naomba nikuulize kitu.
Ndio.
Ila naomba uniambie ukweli ili nijue. Sina nia mbaya, ila kuna vitu nataka nivijue ili niweke mambo vizuri kabla hayajaharibika.
Ndio. Kwa sababu ulihisi mambo yanaenda kuharibika.
Kwa sababu nilihisi kwamba mambo yanaenda kuharibika.
Ndio.
Ikabidi nimuite Amani mimi mwenyewe tukiwa wawili. Nikamwambia mwanangu, naomba niambie ukweli.
Ndio.
Kuna kitu gani kinaendelea kwa baba yako, yani kuna kitu gani ambacho unakijua? Kwa kweli Amani alinijibu hakuna kitu ninachokijua kwa mzee.
Ndio.
Mimi ninachokijua ni mambo ya kazi na biashara inayoendelea basi.
Lakini wewe ulihisi kabisa kuna kitu au vitu vipo.
Nilihisi kabisa kwa sababu Amani yupo karibu na mzee sana.
Meseji zao labda naweza nikaziona kama utojali tafadhali.
Meseji zao unaweza ukaziona. Meseji unaweza ukaziona kabisa.
Basi nilikuwa nakuomba, maana mimi hapa nawajali sana wale watu wanaonitazama, ndio wamenifanya kuwa Ivan huyu.
Ndio. Ndio, na ndio maana mimi mwenyewe nimekutafuta kwa sababu mimi nakufuatilia sana.
Sawa. Kwa nilikuwa naomba pia niwasomee wale pia hizo message kama utojali, sio kwa nia mbaya.
Ndio. Hakuna shida. Hakuna shida, mimi natoa roki ngoja nitoe.
Sawa. Asante. Bana mtazamaji, niko Zoo Street Tegeta Masaiti. Nimekuja kuonana na mama yangu anaitwa Mrs. Ngonyani. Nipo naye hapa kuzungumza naye. Matatizo yake ndo kama haya ambayo amekuambia. Ishu kubwa ni mgogoro kati yake yeye na mume wake kutokana na kushuka kwa uchumi. Hivi anadhani pesa kuna sehemu zinaenda. Tulia hapo hapo, ndo kwanza tunaanza. Mungu akitujalia kumaliza hili salama, tutajua kila kitu, kwa sababu hapa nipo nyumbani kwake bwana, lote linaweza likatokea. Yani sawa sawa.
Meseji zao hizi hapa.
Bana, mama amenipatia simu na hizi ni message kati ya huyu mtu anaitwa Amani kijana wangu. Umemsave kijana wako kwa maana ipi yani?
Nimemsave kijana wangu kwa sababu ni mtoto ambaye nampenda, ni mtoto ambaye tunafanya naye kazi kwa ukaribu sana, ni mtoto ambaye ananiheshimu pia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikamsave kijana wangu.
Sawa. Na kwa nini hizi message umezificha mbali kabisa huko kwenye notebook mbali?
Ndio. Hizi message nimezificha mbali kwa sababu mimi na mume wangu hatuna mipaka ya kushikiana simu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimezificha mbali ili hata akishika simu hizo message asizione.
Asijue. Sawa.
Ndio.
Bana, nakusomea message maongezi kati ya Amani mfanyakazi wa mama hapa na mume wake pamoja na mume wake Mr. Ngonyani. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.